Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati tunakutana kwa mfazari wa kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz pamoja na Jux, taarifa ambayo inahusu wasanii hawa wawili na ngoma yao ya Enjoy. Ngoma ambayo inafanya vizuri, ngoma ambayo inafanya vizuri kweli kweli. Ukipita mtaani, ukiingia YouTube, ukienda wapi, hii ngoma ya Enjoy inafanya vizuri kweli kweli. Ni audio na video ilikuwa inatakiwa itoke muda si mrefu, lakini kwa taarifa ambayo iliyopo unaambiwa material ya ile video yameweza kufutika. Kwa hiyo wanapata jukumu la kuingia location tena kwa mara ya pili ili waweze kushoot video, maana video ile ambayo ilikuwepo tayari material yake yamefutika. Diamond mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story ameweza kutoa taarifa hiyo ya kwamba jamani, wimbo tulitakiwa utoke, video ilikuwa inatakiwa itoke, lakini kwa bahati mbaya material ya hizo video yamefutika. Kwa hiyo inabidi washikaji waingie location waweze kushuti tena kwa mara nyingine video nyingine tena. Kwa hiyo gharama jamani, lazima pesa iongee. Kama una pesa ndio unaonaga baadhi ya video zinakuwa hazitoki kwa wakati, kwa sababu material unakuta ilifutika, na baada ya kufutika inabidi sasa watu waingie location kwa ajili ya kushuti upya. Kama una pesa, pesa yako uliyokuwa nayo ndio ilikuwa ndio hiyo hiyo tu, basi mwisho wa siku mambo yanaenda kuja yanakuharibikia na video inakuwa haipo tena. Diamond kutoka ukurasa wake wa Instagram kwenye story ameweza kuandika ujumbe unasema kwamba jana usiku nilipokea habari za mshtuko na masikitiko toka kwa Juma Jux kuwa material ya video yetu ya Enjoy yamefutika yote. Da, kiukweli nilishtuka na kuingiwa na simanzi kubwa sana. Kisha ghafla nikaanza kutabasamu. Jux akaniuliza kwa nini unatabasamu? Nikamwambia kwa sababu mipango ya Mungu ni mikubwa kuliko ya sisi binadamu. Kuna siku njema ambayo Mwenyezi Mungu ametupangia video hii kuitoa. Alhamisi niko mjini tena na kuja na minguo mipya. Ijumaa tunashuti, Jumamosi inaeditiwa, Jumapili kabla ya kwenda kwa zombi asubuhi chupa liko mjini. Kwa Diamond nakwambia baada ya kupewa taarifa of course aliumia, alisikitika, lakini baadaye akaja akaanza kutabasamu, akaanza kucheka. Jux akamuuliza kwa nini mambo unacheka wakati tumekula hasara hapa, matilo yamefutika, tunafanyaje mzee baba? Lakini Diamond akamwambia kwamba haina shida, akatabasamu akasema kwamba Mwenyezi Mungu ana makusudi yake. Kama alipanga atoe video Alhamisi ambayo ilikuwa ni siku ya leo, leo ambayo ndo siku ya Alhamisi ndio ilikuwa imepangwa video iweze kuachiwa rasmi, lakini sasa ndio hivyo mambo yameenda ndivyo sivyo. Kwa hiyo anamwambia kwamba anarudi na minguo kibao, wanaingia location, wanashoot kwa mara nyingine tena, na baada ya hapo inaachiwa video kabla ya Jumapili. Kwa hiyo mambo balaa iko pale pale kwa wale wote ambao waliweza kuhuzunika au wengine pia wameweza kujisikia vibaya baada ya kuona hii video haitoki kwa wakati kama ambavyo walikuwa wanategemea. Diamond anawaambia Jumapili sio mbali, maanake mvumilie tu siku ngapi hizi, siku tatu, na kazi iko pale pale, yaani mambo ni yale yale. Wanasema kwamba huyo ndo msanii, wanasema Diamond ndo msanii mkubwa, yani ni pesa inaongea pia. Yani kifupi ni kwamba jamaa sasa hivi anapenda sifa, sio poa. Huyu bosi wako anajieleza sana, Jux katulia zake kamseleleko. Minguo mipya kama minguo mipya sio. Wasema huyo ndo msanii wako mkubwa, hana maajabu siku hizi. Nyimbo zake mbili zimebuma. Amebaki tu kufanya promotion ya ngoma ya Jux kila kukicha. Wasema kwamba hii promotion tu hamna cha matilio wala nini. Mwambie tu hatuko bize na Nay wa Mitego. Wasema kwa zombi anaenda kuvuta bangi au kufanya nini? Da, mwamba kavimba, utafikiri nyimbo ni ya kwake. Anavifanyia promotion sasa, yani utafikiri nyimbo katoa yeye. Tumechoka naye, kamwimba taarabu, ana maneno sana siku hizi. Harmonize ndo msanii wangu siku hizi anajielewa, hataki kiki za kijinga. Msanii mkubwa lakini akili hana. Wasema trending setter Simba kasema mimi ni nani nipinge, tunasubiri tu mzee baba. Hata kama utasema ni mwezi wa 6, sisi tunaisubiri tu hiyo ngoma itoke rasmi. Wasema ndo nishajua mchawi wa sanaa yetu ni sisi wenyewe.
Video ushuti leo, kesho uedit, then the next day uiachie. I say big kuwa serious basi jamani, sio vizuri. Video kama ya kwenu inabidi ikae muda mrefu, sio ya kukurupuka tu na kushoot na kuachia. Wasikwamba lo, Diamond naona sasa kiki zinataka kuzidi. Game plan hiyo jamani, hakuna cha matilio wala nini. Alielewa maana ya zombi ni nini, anieleweshe. Wasema huo ni uongo bana. Wasema matilio kama matilio. Wasema haha, wakikopi itafutwa tena. Jaribuni kutumia akili zenu vijana, umizeni vichwa. Hasara zote hizo za kujitakia hapo. Ulicheka lakini uliumia moyoni. Acha kumsingizia Mungu mipango ambayo hana. Umekopi imefutiwa kwa ujinga wako. Mipango ya Mungu imehusikaje hapo? Aibu hilo jina aliheshimiwe bana. Okay. Hakuna kitu kama hicho, aseme tu video haikuwa imerekodiwa, ilikuwa sio kurekodiwa, imeshutiwa. Wasema zombi na simba wana masimba na madangote. Wasema mbona siku hizi anajieleza sana jamani, huyu mwamba amekuaje? Yaani siku hizi ana kiki za kijinga. Wasema kwamba mbona mnamweka Mungu katika manyimbo yenu wakati Mungu ameamrisha nyimbo ni haramu. Wasema kwamba huyu ni mpumbafu, ana misifa ya kichizi siku hizi, mbona anatumia nguvu kubwa sana kuongelewa, ndo nini sasa hiki? Diamond hatujakuzoea hivyo mzee baba. Wasema hiyo video waipeleke kwa Tigo Mall. Huo ni uongo, huo ni uongo bana. Hakuna, huo ni uongo. Leo kesho jioni shwa mnapelekwa chaka, mnatufanya sisi ni wajinga, tunajua na sisi. Msanii wenu kachoka kweli. Hivi Harmonize naye angelia hivi kwenye nyimbo ya Naogopa kama yake. Yani kweli Simba angekuwa nyumbu. Da, yani analialia tu kila siku Insta story. Anaandika vitu vingine hata ambavyo havina maana. Diamond ameshakuwa ni mtu wa ajabu kweli kweli. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini panel. Kama ndio mara yako ya kwanza kutembelea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye, endapo Jah akibless you once you see me.